Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tutakumbushana jambo moja, jambo ambalo linafanywa na baadhi ya watu ambao si Waislamu, jambo la Krismas, jambo la Pasaka. Watu wanasherekea kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, kwamba katika mwezi wa 12 tarehe 25 watu wanasherekea kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, hali ya kuwa Nabii Isa alayhi salam kutokana na vitabu vilivyotangulia hakuzaliwa katika mwezi wa 12 wala katika tarehe 25. Hizi ni ibada za kadima, ibada za zamani ambazo zilikuwa zinafanywa na Warumi. Watu wanasherehekea miungu yao. Kuna mungu jua, mungu mwezi, mungu wa nuru, mungu wa giza. Vitu vingi walikuwa wanafanya Warumi, ibada za ushirikina. Baadhi ya manaswara, baadhi ya Wakristo, kuondoka kwa Nabii Isa alayhi salam miaka na miaka, wakaanzisha ibada ya kusherehekea kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, ikawafikiana ile tarehe 25 mwezi wa 12, kutokana na ibada za Warumi kusherehekea baadhi ya miungu yao. Ndugu zangu katika imani, nachotaka kusema ndugu zangu Waislam, kukumbushana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kupeana nasaha, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Muislam, mkumbushe ndugu yako Muislam ili asije akaingia katika makosa bila kufahamu, ajue anachokifanya kama ni halali au sio halali. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu kama Waislamu, sherehe tulizowekewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sherehe mbili, Eid al-Adha na Eid al-Fitri, Idi ndogo na Idi kubwa. Hizi ndio sherehe za Kiislamu. Watu wanaswali, baada ya kumaliza kuswali Idi, watu wanasherehekea, wanavaa nguo nzuri, wanatoka, wanafanya michezo mbalimbali ya kihalali, michezo ambayo ipo ndani ya dini yetu. Hizi ni sherehe mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameamrisha Waislamu wafurahi. Lakini sherehe nyingine ambazo ni za dini nyingine, Muislamu kama Muislamu hairuhusiwi, haifai kushirikiana nao, ndugu zangu katika imani, kwa hali yoyote ile. Kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, haya mambo yanafanywa na Wakristo. Wanafanya haya mambo hali ya kuwa sio sahihi katika dini yao. Wewe Muislamu usiwaigi, ima kuwapa pongezi kwamba asante bwana mwaka mpya, au unampelekea mtu ua kwamba tunashukuru bwana tumefika mwaka mpya. Huu ni mwaka mpya wa kikafiri. Waislamu tuko na mwaka wetu mpya, Muharram ndio mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unakuta katika tarehe 25 makafiri wa Kristo wanafanya sherehe zao. Chakula ambacho wanapika, wewe Muislamu huruhusiwi kula. Haya masala yameeleza kwa urefu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake maarufu kinaitwa Iqtidau Sirati Mustaqim fi Mukhalafati Ashabil Jahim. Muislam haruhusiwi kushirikiana nao katika sherehe zao. Wanakuletea wali, waambie hapana, mimi ni Muislam, dini yangu hairuhusu. Usifanye mujamala, Unafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume, yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuwafurahisha ndugu zangu katika imani, jambo ambalo halifai. Au Muislamu ile sikukuu yao ya tarehe 25 mwezi wa 12, Muislamu unavaa nguo mpya na wewe unatoka na mke wako au unatoka na watoto mnakwenda kutembea, halifai. Sehemu mbalimbali utaona kuna madisko yanapigwa, magari yanapita mitaani, wanatangaza sehemu fulani patakuwa na disco. Muislamu haufai kwenda, kijana wa kike wala wa kiume. Haya mambo hayakuhusu. Lana amaluna wala hum amaluhum. Sisi Waislamu tuna mambo yetu ya kufanya katika dini yetu, na wao makafiri wa Kristo wana mambo yao ya kufanya katika dini yao ambao ni muharafa. Dini yao wameipindua pindua, wanafanya wanayoyataka, yale yaliyokuwa sahihi katika dini yao hawayafanyii kazi hata kidogo. Allah Allah, Muislam usishirikiani nao katika sikukuu zao, hata kuwapa pongezi haifai, haifai ndugu zangu katika imani. Au nakuta baadhi ya Waislamu ikikaribia sikukuu ya tarehe 25 mwezi wa 12, baadhi ya wafanyabiashara wananunua maua wanaweka kwenye maduka yao ili Wakristo wanakuja pale wananunua. Haifai. Hii ni namna ya muawana, hii ni namna ya kushirikiana nao, haifai ndugu zangu katika imani. Au unakuta baadhi ya wafanyabiashara wanajua sehemu fulani patakuwa na disco kwa sababu ya sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12, watu wanaenda pale wanauza nyama, mishkaki, wanafanya nini. Haifai ndugu zangu katika imani. Hili ni jambo ambalo halifai. Muislamu usifanye jambo kama hili. Waache waendelee na mambo yao. Wewe Muislamu fanya mambo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani katika surati Tauba kwenye aya 31 ya kwamba ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llah wal masiha ibn Maryam wama umiru illa liyabudu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Ittakhadhu ahbarahum, hao Wakristo, Mayahudi na Manaswara, hasa hasa Wakristo ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, wamewafanya wanachuoni wao, watawa wao, mapadri wao, mapasta wao kwamba wana nafasi ya umungu katika kuhalalisha na kuharamisha. Wanawapangia tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya aliyozaliwa Nabii Isa, siku aliyozaliwa Yesu Kristo. Watu wanasherehekea, watu hawataki kusoma, wanawatii. Walmasiha ibn Maryam, watu wanamwabudu Nabii Isa alayhi salam. Watu wanasema Nabii Isa kwamba ni Mungu, wengine wanasema kwamba ni mwana wa Mungu. Arbaban min dunillah, wamewatii hao mabwana wao, mapasta wao, mapadri wao, maaskofu wao, kinyume na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu peke yake mmoja. Mungu mmoja tu ndio wameamrishwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake, ya kwamba walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, Myahudi wa aina yoyote, Naswara wa aina yoyote, Mkristo, Majusi wa aina yoyote, atakayenisikia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama halafu hakuniamini akafa katika imani yake potovu, ataingia katika moto wa jahannama. Hao hawamtaki Mtume sallallahu alaihi wasallama, hali ya kuwa Nabii Isa alayhi salam ameacha anamtabiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa rasula min ba'di, atakuja kutokea mtume baada yangu. Haya ni maneno ya Nabii Isa alayhi salam. Angalia katika surati Saf, yati min ba'di ismuhu Ahmad, mtume atakayekuja baada yangu nabii jina lake ni Ahmadi. Katika majina ya mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammadi, anaitwa Ahmadi na majina mengine.
Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salam amemtabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyomuita Yesu Kristo. Kwa tarehe 25 mwezi wa 12 Desemba sio tarehe sahihi aliyozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wasishiriki katika sherehe ambazo haziwahusu, ni sherehe za dini nyingine. Ndugu zangu katika imani, sisi tuna utaratibu wetu, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametuelekeza vipi? Mbona Waislamu, baadhi ya Waislamu wanakuwa hawana msimamo? Watu wanakuwa kama bendera, upepo ukipeleka huku watu wanafuata, upepo ukirejesha huku watu wanafuata. Hapana. Linapokuja jambo lolote, angalia Mungu kasema vipi ndani ya Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake sahihi amesema vipi. Hii ndiyo njia ambayo ni sahihi, ndugu zangu katika imani. Allah Allah, narejea tena ndugu zangu Waislamu kutoa nasaha, kwa sababu ad-dinu nasiha, dini yetu ya Kiislamu ni kupeana nasaha. Usishiriki katika mambo ya Christmas, mambo ya Pasaka, mambo mengi, sherehe mbalimbali ambazo ni za manaswara za Wakristo, Muislamu achana nazo. Lana amalu, na sisi Waislamu tuko na mambo yetu ya kufanya, walahum amaluhum, na wao wana mambo yao. Tusishirikiani kuhusiana na masala haya, mambo wanayoyafanya, mambo ya Pasaka, mambo ya Christmas, kwao ni ibada, na kama ni ibada wanaitukuza ibada yao. Wewe Muislamu hukuamrishwa kufuata ile ibada yao. Wewe fanya ibada yako ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na mapenzi yake atujalie sisi Waislamu kufuata mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe kuwaiga watu ambao amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.